Bidada, iko wazi kabisa kwamba uko bize na iko wazi kabisa kwamba wewe ni mtu mkubwa katika jamii na huenda hata katika serikali pia, wewe ni mtu fulani mkubwa sana. Lakini pia tunafahamu huenda una pochi nene kuliko hata mmeo, sawa. Lakini unaporudi kwenye familia, habari za nafasi zingine kwenye jamii ziache ofisini, rudi nyumbani kama mwanafamilia. Rudi nyumbani kama mke wa mtu, kuwa romantiki. Rudi nyumbani uonyeshe upendo wako kwa mmeo, kama watu wengine ambavyo wanafanya pia. Lakini kuna wadada ambao wao kwa sababu ya hadhi zao wameshindwa kulea familia kutokana na hadhi, kutokana na pesa, kutokana na vitu fulani, nafasi, cheo, ameshindwa kuwa caring na mmewe, yuko busy anampeleka mmewe lapsha lapsha. Tenga muda wa kurelax na mtoto wa baba mkwe, tenga muda wa kukaa na mumeo vizuri. Ndoa ina nafasi yake kwenye maisha yako. Cheo na nafasi zingine na fedha, hizo ni matumizi tu ya vitu ambavyo viko tu around. Kwa nini vinakufanya akili yako ishindwe kufunction, vikakutawala? Vitawale mwenyewe, alafu utenge muda kwa ajili ya mwenzi wako bwana, sio vizuri. MC Kakatiba Official, The Gold Voice.